Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Ni mtoto wa kwanza kwa mamangu, lakini mzee wangu alikuwa na watoto kadhaa lakini nimelelewa katika maisha mazuri kabisa. Nimeanza kulelewa katika maisha mazuri, malezi mazuri. Nashukuru sana wazazi wangu kwa kunifunza maisha mazuri sana na malezi mazuri. Lakini ili change baadaye, ilikija ika change, mamangu na babangu wakatengana. Lakini unapokuwa umepata wazazi ambao wana mwongozo mzuri katika jinsi ya kulea mtoto, hauwezi kuathirika, hauwezi kuathirika kutokana na wanajua kabisa misingi ya kukulea wewe ili isikuathirika, kwa sababu kuachana kwa baba na mama kuna athari kubwa sana kwa watoto. Nadhani hilo mnalielewa. Na sisi kama watoto huwa hatupendagi hivyo vitu vitokee. Umeelewa? Ilivyotokea mama yetu akatujenga sisi kisaikolojia, akatuambia nyinyi hamna hata shida nyinyi, wala hata msiwe na shida. Lakini mama yetu alikuwa na shida. Umeelewa? Lakini kwa sababu anajua jinsi gani tunapenda wawe pamoja baba na mama, lakini alitujenga kisaikolojia kwamba tusijisikie kwamba sisi wapweke, tusijisikie, na kwa sababu mimi ni mkubwa na nilikuwa na understand, lakini kiukweli alinifanya nijisikie comfortable na nikae tu na yeye vile vile. Babangu alikuwa ni mtu wa safari safari nyingi. Kiukweli tulihangaika, mamangu alihangaika hangaika ili kutulisha, alihakikisha tunapata kila kitu na kweli tulipata. Kwa hivyo nampa hongera sana mama yangu kwanza kwa kile alichokuwa amekifanya. Mama ni mama jamani, mama amejitahidi sana. Alijitahidi sana kunifanya mimi nijisikie tu vizuri vizuri all the time. Japokuwa wadogo zangu akili zao kidogo zilikuwa viazi viazi, Walikuwa kina Abdu Kiba, walikuwa waelewi kidogo, lakini sasa mimi nilikuwa na understand tu. Umeelewa? Japokuwa wana hizo feeling fulani. Kwa hivyo jamani, kwanza kabisa tungeheshimu sana wazazi wetu waliokuwepo na hata waliotangulia mbele za haki. Mwenyezi Mungu awaweke sehemu pema, mahali pema peponi. Lakini mama ni mama, awe ametangulia awe hajatangulia, chochote utakachokifanya bado uko naye. Kwa hivyo unatakiwa kumuombea, unatakiwa kumsaidia. Hata mama mwenzako pia ni mama. Mama hakuna kama mama, ni mama tu basi. Tumeelewana? Unaposikia mtu anakuambia nani kama mama, hakuna hiyo kama yake, hakuna. Sawa? Mama basi peke yake, hakuna neno lingine. Sawa? Kwa hivyo ni hicho tu ambacho nitapenda kwa encourage, lakini katika maisha ninachozungumzia mimi katika talent yangu ya muziki. Mimi nilikwenda shule nikasoma. Umeelewa? Kwenda shule kusoma nikakutana na muziki huko huko. Lakini nilikuwa mwanamuziki mimi toka mdogo. Mimi mamangu aliniambia, mimi mpaka nilibishana naye. Aliniambia wewe miaka una siku 7 ulikuwa unacheza muziki. Sisi siku 7 nachezaje muziki? Akaniambia ulikuwa ulali mpaka tuwashe redio. Hizo hizo siku 7 hizo. Nikamwambia mama, hapo kweli, hapo umenipiga kamba. Akaniambia kweli. Kwa hivyo sikuweza kubisha kwa sababu yeye ndio alikuwa anaelewa kitu chochote, umeelewa? Kwa hivyo ikafika kipindi mimi nikanunuliwa kitanda kile, kitanda kidogo, nilikuwa silali mpaka niwekewe redio iwe inapiga muziki. Kwa hivyo muziki ukuwa, yani nimeishi muziki toka mdogo. Umeelewa? Kwa hivyo nilipofika shule sasa, shuleni nilikwenda kwa sababu ya kusoma. Niachana na mambo ya muziki, niweka pembeni, lakini muziki nikaukuta huko huko. Kwenda huko wale form 3 wale, kuanzia form 3, form 2, form 4 wale, mimi nilikuwa naitwa Njuka. Baada ya kumaliza nani, lakini hiyo primary nilikuwa naenda kusoma Kilimanjaro, wanaoita Njuka wale wa form 1 wale. Umeelewa? Kwa hiyo nilipofika kule nikakutana na watu wazima, watu wakubwa. Wale wazima, watu wakubwa sasa wale wana mambo yao ya muziki muziki na nini. Lakini sasa hawakujua kama mimi na talent hiyo. Wakawa sasa kuna ile tabia ya kufanya mimi natoa verse freestyle alafu unapiga chorus. Basi sasa walikuwa hawana mtu wa chorus. Umeelewa bwana? Kwa hivyo nilikuwa nawasikia kwa mbali wanafanya mambo yao. Zamani walikuwa wana rap nini, wana rap, wana rap, wana rap. Lakini sasa wanakosa mtu wa chorus. Kwa hivyo wakimaliza ku rap mimi napiga chorus. Hata kwa mbali wanisikie tu. Nikawa napiga chorus. Ilibidi waniite, wanakwambia dogo njoo sogea hapa. Kwa hivyo from there nikaanza kuwa star shuleni. Wakaniambia udogo mkali bwana, anapiga sauti nzuri. Kwa hivyo kila walipokuwa wakifanya miziki yao nikawa naitwa mimi peke yangu shule nzima. Japokuwa wao walianza, basi nikawafunika wote, Nikawa maarufu shuleni, nikawa maarufu kijiji chote kile, nikawa maarufu. Na kama unavyojua boarding school kuna kuwaga na shida nyingi sometimes, unaelewa? Sasa kuna shida za chakula muda mwingine, mara chakula unakichoka na nini, lakini mimi sikupata shida. Mimi kwa sababu nilikuwa star tayari. Nikawa naletewa zawadi na wanakijiji, leo sijui ametoka shambani amenipitishia miwa, marage, sijui ndizi. Kwa hiyo nikawa na share na wenzangu pale. Na vile vile nilikuwa napendwa sana na mabinti mimi shuleni. Nilikuwa mdogo, yani wananipenda tu, wananipenda yani. Nilikuwa mdogo kabisa yani mimi nilikuwa mdogo. Sio hivyo mnavyofikiria nyinyi. Mimi nilikuwa sifui nguo, nilikuwa sifui, yani nilikuwa na, yani kila kitu fresh. Lakini nilikuwa nasoma. Umeelewa? Nilifocus shuleni, lakini sasa muziki ulikuwepo tu. Umeelewa? Ila sasa nilipotoka shuleni sasa ndo nikaenda kukutana na maisha ya mtaani sasa. Kwa hivyo nataka niwaambie kitu kidogo wadogo zangu. Ukifeli shuleni hujafeli maisha.
Sasa leo tunaambiwa kwamba ndugu yetu Ali Kiba King anafikisha miaka 34 na ni birthday yake. Kwa hiyo naomba watu wote tusimame juu. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear King. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? How old are you, King? Happy birthday to you. Ay, Tabora oye! Tabora mpo? Mmefurahi? Sasa watu wengine walikuwa hawajajiandaa vizuri. Nataka muulize mwenzako, wewe vipi? King ana miaka 34 leo anasherehekea katika mkoa wetu wa Tabora, Toronto hapa. Na Mungu azidi kukuza vipaji vyake ili sisi watu wa Tabora na sisi tukaponee huko huko. Asante sana King, hongera sana. Haya watu wote.
Haya, asanteni sana, asanteni sana. Asanteni sana.